Kama tutajikita katika kuiendesha serikali kielektroniki katika kila nyanja, tutapiga maendeleo kwa haraka sana, kwa haraka sana. Lakini tunahitaji kujenga uwezo. Kwa nini sasa hivi tunanunua mifumo kutoka nje? Kwa sababu hatuna uwezo. Tukijenga uwezo, tunapaswa mifumo hii kuion. Lakini hata kabla hatujajenga uwezo, kwa sababu tunailipia, kwa nini tusiwe na utaratibu wa kwamba baada ya muda fulani iwe ya kwetu? Tutapoteza fedha nyingi ambazo zinapotea. Lakini ukiacha eneo la gharama, kuna eneo la ufanisi. Bado tuna mifumo mingi, pamoja na kuinunua haitupi ufanisi unaotakiwa. Hapa panatakiwa kufanyiwa kazi ya ziada. Maana leo tunasema tusikusanye keshi tupeleke kwenye mifumo. Sasa kama mifumo yenyewe mibovu, na hii sisemi kwa kufikiria, kuna wakati walikuwa wanai manipulate mifumo ya ZRA, sote tunajua, kwa sababu ni dhaifu. Sasa hapa tumeambiwa kuna mifumo ya parking system dhaifu. Tumeambiwa kuna mfumo wa knobs. Hiyo ya knobs hata mimi niliwahi kuulizia kwa nini hauunganishwi kwenye Zanmalipo? Nikaambiwa source code haipo. Kwa hiyo zipo changamoto, lakini changamoto hizi zina ufumbuzi. Bahati mbaya sana, pamoja na kwamba tunaelewa changamoto, tunachukua muda mrefu kurekebisha changamoto hizi. E-port ni mfumo ambao ulitakiwa uwe unafanya kazi muda sasa, haujafanya kazi kama vile inavyotakiwa. Kwa hivyo kwa ujumla nataka niseme kwamba kosa si kuwa na mifumo. Kosa ni mifumo kutokuwa na tija au mifumo kutozingatia gharama. Na hili tunaweza kulifanyia kazi. Mara nyingi nasikia wanasema kwamba, na hii inatokea sana, hata mwenye sheria mkuu wa serikali baadhi ya maoni yake anasema kwa nini mfumo huu usitengenezwe na serikali? Swali linakuwa moja tu, tunayo hiyo capacity? Kinyume chake ni nini? Kinyume chake ni kuwatafuta hao mabingwa wa hiyo mifumo, lakini tukaion ile mifumo, unainunua, na wakati tunaitekeleza tunajenga uwezo wa watu wetu. Ndio inachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo mimi nadhani tuliangalia hili kwa makini, kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo yakifanya kazi vizuri tutaongeza makusanyo, tutahakikisha kwamba malipo yanafanyika sawa sawa, tutahakikisha hakuna kitu Zanzibar hii ambacho kinafanywa manual, kila kitu kifanywe kidijitali.